Kwa sababu mko huku, mtusaidie kuonyesha ni namna gani kwanza wale wanaovua kwa sumu kama wapo, wale wanaotumia vilipuzi kama wapo, mnafikiri kwenye kikao chenu hiki cha leo tutakuja na namna ipi ya kuweza kuzima zoezi hili. Mtakavyotushauri ninyi mko field, tutafanya hivyo ili tuhakikishe kwamba na upande huu wa ziwani tunakomesha uvuvi huo. Lakini pia huku kuna changamoto kubwa ambayo tunaifahamu ya matumizi ya nyavu zenye macho madogo. Nimefurahi sana kuona kwamba wadau kutoka kwenye sekta ya nyavu mpo. Nyavu hizi haziingii zenyewe, nyavu hizi zinaingizwa. Kwa hiyo tutapata faraja sana mkituambia ni namna gani tunaweza kulikomesha hili. Lakini na ninyi pia mchango wenu ukawa wa kuto kuingiza nyavu hizi ambazo zina macho madogo. Inawezekana mnaingiza nyavu sahihi, lakini wavuvi nao wakawa wataalamu zaidi wa kuweza kuziunga hizo nyavu zikatengeneza nyavu ndogo. Kwa hiyo mtuambie ni namna gani ambavyo tunaweza kushirikiana kwa pamoja. Tuko hapa ninyi wadau wa nyavu, lakini tuko hapa wavuvi, tuko hapa vyama vya wavuvi, tuone ni namna gani tunaweza kulitatua jambo hili. Kuna matumizi ya hizi monofilament, yani nyavu za timba, nyavu za kokoro. Hizi tuone namna gani tunaweza kuzifanyia kazi. Ndio maana tumekutana hapa. Vikao hivi vinafanyika hapa, vikao hivi vinafanyika Kenya, vikao hivi vitafanyika Uganda. Lakini tuangalie sisi kwanza namna gani sisi wenyewe ambao ndio wanufaika wa Tanzania tunaweza kuona resource hii inaweza kuongezeka. Lakini pia ndugu zangu wavuvi, kuna wavuvi wanavua bila leseni. Tunazo mpaka hoja za ukaguzi zinazozungumzia hoja za ukaguzi kutoka kwa CAG zinazozungumzia wavuvi kuwa na vyombo ambavyo havina leseni. Kwa hiyo hili ni kosa. Kwa tujitahidi sana ndugu zangu wavuvi na vyama vya wavuvi kuwaambia wavuvi wenzetu kwamba ni vyema tukawa na leseni, turejiste hivi vyombo ambavyo nadhani ni chini ya mita 11, mamlaka za serikali za mitaa ni vya kwenu, hakikisheni mnavirejista.
Katika bajeti yetu ya mwaka 2023 2024 tumeamua kwenda kidijitali zaidi. Unajua, kila siku tunafanya doria na hali inazidi kuwa ngumu. Doria ni njia pekee ya kuweza kupunguza, lakini pia inabidi tuweke namna nyingine ya kuzuia. Kwa hiyo tunategemea kuweka mfumo maalum wa kufuatilia vyombo vya uvuvi. Tutakuwa tunajua kuwa chombo gani kiko wapi na kinafanya nini. Hiyo ni kitu kimoja ambacho tumesema idara ya uvuvi kwa kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi tuweze kuja na hiyo tracking system ya kujua hasa wavuvi haramu. Hata kama wewe unatumia chombo ambacho kinatumika kwa uvuvi haramu, tutaweza kukiona na tutaweza kukifuatilia na hatimaye tutaweza kukiwajibisha kwa mujibu wa sheria ambazo tunazo.
Wadau wote wa uvuvi walinde masalia ya samaki kwa kupanda miti rafiki katika mazalia hayo, lakini pia maafisa uvuvi watimize majukumu yao ipasavyo, ikiwemo ufuatiliaji wa mazao ya samaki yasiyotakiwa, zana haramu na kusimamia sheria. Lakini pia aliagiza uongozi wa wilaya uitishe mkutano wa viongozi ngazi za vijiji, mitaa, kata, tarafa, halmashauri na wavuvi kuelekezwa maelekezo haya mahususi ya kudhibiti uvuvi haramu. Lakini lingine pia alielekeza halmashauri zote ziweke bajeti ya kuwezesha vitendea kazi ikiwemo pikipiki na boti kwa maafisa uvuvi ili kutimiza vizuri majukumu yao. Lakini aliagiza pia mikakati hii iwe endelevu Na akaelekeza ajenda ya kudhibiti uvuvi haramu iwe ni ajenda ya kudumu katika vikao vyote vya kamati za usalama za wilaya, kata na kijiji. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa.